الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة. Mwenyezi Mungu asema hazitawanufaisha nyinyi vizazi vyenu wala watoto wenu siku ya Kiyama. Yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatenganisha baina yenu. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyatenda ni mwenye kuyajua na mwenye kuyaona. Hapa katika aya hii tuko katika kifungu cha neno analosema Mwenyezi Mungu yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atawatenganisha baina yenu. Suratul Mumtahina tukiwa katika aya ya 3, wanasema wanavyoni mfano wa Qurtubi katika juzuu ya 19 ukurasa wa 175 asema siku hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiletea kuwa kutakuwa na tafsil baina nnas, kutakuwa na utengano baina ya watu. Na kwa maana hiyo mada hii ya leo tumeipatia jina siku ya utengano, siku ya utengano, kwa sababu ni siku itakuja watu watatengana na watu watatenganishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakuwa upande wake. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, ndipo akaamua kuiweka siku maalum, siku ya kuwatenganisha watu, kundi fulani liende upande fulani na kundi lingine liende upande mwingine. Sasa Qurtubi katika juzuu hii ya 19 ukurasa wa 175 asema wasumia yaumal fasli, na hii imeitwa siku ya kutenganisha, siku ya watu kuwekwa kila mmoja upande wake. Lianna Allaha Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yafsilu fihi baina khalqihi, atatenganisha ndani ya siku hiyo kati ya viumbe wake, kila mmoja atakwenda upande wake. Wa fi qawlihi ta'ala yafsilu bainakum, Na katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka kusema yafsilu bainakum, wanavyoni wasema neno hili limesomwa kwa kauli tofauti. Kauli ya kwanza ni hii ambayo tumeisoma, yafsilu bainakum, atatenganisha baina yenu, ni qiraa kinasoma. Waqaraa Asim, na Asim naye katika wasomi wa Qur'ani akasoma kwa namna nyingine yafsilu bainakum, kisha akasoma Hamza na Kisai yufassilu bainakum, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyama yufassilu bainakum. Hiki ni qiraa ambacho kimesomwa na mwanachuoni huyu Hamza na Kisai. Qiraa kingine cha Talha pamoja na An-Nakhai nao wakasoma nufassilu bainakum, kwa maana ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe asema tutawatenganisha baina yenu. Kisomo cha kwanza ilikuwa yafsilu, Mwenyezi Mungu atatenganisha. Hapa akatumia sigha ya jamu ya mutakallim wal muadhim nafsahu, kwa dhamiri ambayo inakuja kuonyesha mzungumzaji na pamoja na wenzake, au mzungumzaji kwa mwenye kujitukuza nafsi yake. Kwa sababu unaposema nufassilu bainakum, dhamiri yake katika fi'lu mudhari hii ni nahnu, na nahnu ina maana ya sisi. Sasa Mwenyezi Mungu asema tutawatenganisha, sio kwamba Mwenyezi Mungu anawashirika, la, ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atawatenganisha watu. Takallama bihadha liyuadhima nafsahu, amezungumza kwa lugha hii kwa kujitukuza nafsi yake. Hiyo ni moja. Au tukisema anawafanya kazi wake wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli. Kwa hivyo itakuwa Mwenyezi Mungu ameweka ambao wataifanya kazi hii baada ya Mwenyezi Mungu kutoa amri. Ni qiraa kilichosomwa na Talha na vile vile kikasomwa na Nakhai. Alqama naye akasoma kwa kiraa chake nafsilu, sio yafsilu. Sasa ni nafsilu. Pale mbele ilikuwa nufassilu kwa tashdid, hapa ikaja nafsilu bitakhfif, kwa kukhafifisha kauli hii. Ni qiraa nacho kinasoma katika neno hili. Kiraa kingine katika neno hili cha kuisoma aya hii ni pindi Mwenyezi Mungu kama anavyosoma Qatada kwa aya hii, ina maana Qatada amepokea qiraa cha kusema yufsilu badala ya fatha katika ya kwa kuweka dhamma katika ya. Kwa hivyo Qatada naye akasoma hivyo pamoja na Abu Haywa. Abu Haywa na Qatada wakasoma kiraa hii hiki yafsilu, yufsilu. Kiraa cha mwisho ni yufsalu kwa sigha ya fi'l, sigha ya majhul bifi'li bima lam yusamma fa'iluhu, sigha ya majhul ambayo hakutajwa fa'ili wake. Yufsalu, kutatenganishwa, bainakum, baina yenu. Kwa hivyo vyote ni viraa vinasoma na vyote vinaangukia maana moja kwamba waja watatenganishwa yaumul qiyama. Sasa ikiwa waja watatenganishwa siku ya kiyama baina yao, ni ipi sababu ya kuwafanya wao watenganishwe? Ni amali. Amali ndizo zitatutenganisha na amali ndizo zitatuweka pamoja.
Zikiwa amali zetu ziko sawa pamoja, zimelingana, basi tutakwenda mahali pamoja, kama Mwenyezi Mungu alivyothibitisha ya kuwa watu wema wataunganishwa na familia zao, familia ambazo ziliwafuata wao katika mema, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale walioamini na familia zao zikawafuata katika imani, basi tutawashikanisha wao kwa imani yao ili wawe pamoja kesho yaumul qiyama. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Mwenyezi Mungu asema kuonyesha amali zikilingana mtakwenda mahali pamoja, na amali zikitolingana mtakwenda mahali mbalimbali. Hapa asema na wale walioamini na familia zao zikawafuata wao kwa imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha wao na familia zao. Kwa hivyo hapa kuna kazi kwa wazazi, kwa ndugu, kwa watoto, wang'ang'ane wasizitupe familia zao. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto. Mtoe mtu wako katika moto, mtoe mtu wako katika adhabu, ng'ang'ana. Sasa aya hii imetuambia ya kuwa na wale ambao wamewafuata wao kwa imani. Dhuria haiwezi kukufuata kwa imani bure bure. Familia haikufuati hivi hivi mpaka uinyoshe familia yako, uivute familia yako, uitie mazoea familia yako, uiamrishe familia yako. Hapo ndipo familia yako itakufuata kwa imani. Lakini ikiwa wewe waswali wewe nyumbani hutaki kujua waswali wasisali, shauri yao. Na kikubwa unachosema sema kila mtu tangia kaburi yake. Kila mtu tangia kaburi yake, lakini kuna kazi Mungu amekupa amri. Usibakie kusema kila mtu sasa itaingia kaburi yake basi. Ita mtu akatae, kisha tujue kila mtu tangia kaburi yake. Muonyeshe mtu amali njema aige au akatae. Tenda matendo mazuri mbele ya mtoto wako aweze kuiga. Wakifanya hivyo au wewe ukifanya hivyo kwa familia yako, na kuambia itakavyokuwa utakuwa unaiathiri kwa athari njema ile family, na bila shaka kwingi utafaulu kwa familia yako, utawapata wengi wenye kuwavuta. Sasa hapo ndipo utakuwa katika wale ambao wameifanya familia yake ishikanishwe naye katika mazuri. Wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman. Mwenyezi Mungu asema hiyo family ikifuata, basi alhaqna bihim dhurriyatahum. Mwenyezi Mungu katoa hakikisho, hizo familia zao tutawaunganisha wana wao. Wapi? Ni katika nyumba hizi zinazoishi? La, kesho yaumul qiyama. Ikiwa wewe umepasi kwa imani na familia yako ikakufuata kwa imani, kesho yaumul qiyama mwenye imani ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa tutamshikanisha na familia yake. Kwa hivyo wewe na familia yako mutakuwa peponi. Kisha Mungu asema wama alatnahum, wala hatutawanyima wala kuwadhulumu min amalihim min shay, kutokana na amali zao kitu chochote.
Hatoingia mtoto wako peponi ati kwa kuambuliwa sehemu katika amali zako apewe yeye. La, kazi zako zote ulizozifanya na watu wakakufuata, thawabu utapewa wewe zote. Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, wama alatnahum min amalihim min shay, wala hatutopunguza kutokana na amali zao kitu chochote. Kullu mri'in bima kasaba rahin, basi kila mmoja kwa alichochuma amejiwekea rahani. Hapa ndiyo ujue ikiwa wewe mzee umefanya kazi kung'ang'ana na mtoto wako, kung'ang'ana na mkeo, kung'ang'ana na nduguzo, waingie katika amali ya sawa, wafuate njia ya sawa, na wakaingia, utakutana nao. Na ikiwa umeng'ang'ana kisha wakakataa, Mwenyezi Mungu amekwambia kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa alichochuma amejiwekea rahani. Wewe uliwaita watu ukalipwa kwa kuita watu, ingia peponi. Wewe uliitwa na babako, wewe uliitwa na mamako, wewe uliitwa na kaka yako, wewe uliitwa na mtoto wako, huku wasikiliza wote, nenda motoni. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa alichokichuma amejiwekea mwenyewe. Atakayekuita katika amali, ile kazi ya kukuita amejiwekea mwenyewe, na wewe ukiitikia katika amali, kule kuitikia umejiwekea rahani mwenyewe, ukikataa umejiwekea rahani mwenyewe pia. Naam, tumesema mata yabda, ni nini kutaanza? Atafsilu baina nnas, kutenganishwa baina ya watu. Ni lini kutaanza? Na yenyewe ni siku ya Kiyama. Qala taala, ukitaka kujua ni lini kutaanza, soma aya ya Mwenyezi Mungu inayosema fa idha nufikha fi ssur, pindi kutakapopulizwa parapanda, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun, pindi itakapopulizwa parapanda ya kufufuliwa, basi kutakuwa hakuna nasaba baina yao. Ina maana hakuna atakayeuliza mtoto wake wala hakuna atakayeuliza mzazi wake. Fala ansaba bainahum, hakuna nasaba kati yao. Haina maana wewe hutakuwa mtoto wa fulani, wala kwamba wewe hutakuwa babake fulani, wala kwamba wewe hutakuwa mamake fulani au nyanyake fulani. Utakuwa ni nyanyake fulani, babake fulani, mtoto wa fulani. Lakini kuambiwa fala ansaba bainahum, hakuna mafungamano tena ya nasaba hapo. Kumeanza tafsiri, hakuna tena. Wala yatasaalun, wala watu hawataulizana tena. Wewe hutauliza mtoto wako, hutauliza mkeo, hutauliza mumeo, hutauliza mzazi wako, hutauliza hata rafiki. Parapanda imeupulizwa. Itakapopulizwa parapanda, yauma yakhrujuna min al-ajdadi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, siku ambayo wanadamu watatoka katika makaburi yao kwa mbio na haraka, kaannahum, kana kwamba wao, ila nusubin, kwa ule mwito ulowaita, yufidhuna, wanaokimbilia. Watu wanakimbia, hawajui wanakokimbilia. Kwa hivyo kila mmoja yuwakimbia. Nani atafikiria mtoto wangu? Nani atafikiria mamangu? Nani atafikiria mke wangu? Nani atafikiria mume wangu?
Kila mmoja ana jambo limemshughulisha. Kwa hivyo hapa ndipo patakapoanza watu kutenganishwa wao wenyewe kutoka kwao, kila mmoja atoka mbio akimbilia upande wake. Siku hiyo wala hawataulizana. Nenda Suratu Nur aya ya 101 utaipata aya hii na ufuatilie tafsiri yake, utaikuta kwa uzuri mno. Qala al-Qurtubi, Qurtubi naye katika aya inayofuata nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Naba, Suratu Amma, asema inna yawmal fasli, hakika siku ya utengano, kana miqata, imekuwa ni iliyowekewa wakati. Ni siku gani na wakati gani? Yauma ni siku, yunfakhu fi suri, siku ambayo itapulizwa parapanda. Fataatuna afwaja, muje makundi makundi. Hapa tayari pia kuna aina ya utengano. Mwenyezi Mungu aliposema fataatuna afwaja, mutakuja makundi makundi, mufassiruna wakasema kullu umma taati biimamiha, kila umma utakuja na kiongozi wake. Bimaana likulli ummatin nabii, kila umma atakuja na nabii wake. Kila umma na nabii wake. Tayari hapa tayari ni tafsili, tafsilul umam, kutenganishwa makundi. Hili ni la kwanza. Pia tunaonyeshwa kuwa makundi namna yatakavyogawanyika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni hatari huku kuja kwa makundi, kuna masikitiko kwa baadhi ya mitume, kama Mtume Muhammad alivyoona kwamba aliona mtume ana mtu mmoja, akaona na mtume ana watu wawili ama watatu, akaona na mtume hana mtu, kisha ndio akaona Musa na watu wengi, kisha akaletewa watu wengi zaidi, akaambiwa hawa ndio watu wako. Na hii ni dalili kwamba watu wamekuwa wakindani sana kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, mpaka waletwe mitume wawe na hali ya masikitiko. Ipo hadithi ambayo tumeizungumza mara nyingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja na watu wengi, yani atakuwa ni mtume mwenye watu wengi sana. Lakini sikitiko, je, katika hao watu wengi sana wewe uko katika watu gani wa mtume? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho yaumul qiyama yaftakhiru, atajifakhiri kwamba ana watu wengi, kama inavyosema hadithi kutuambia, oweni vipusa wenye kuzaa, hakika mimi ndiye nitakaye najivuna kwa watu wengi mbele ya mitume wengi ambao watakuja. Mimi ndiye nitakuwa nawashinda wote na ninajivuna, ninauma wenye watu wengi. Sasa katika hawa watu wengi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa katika watu gani? Katika wale watakaokurubishwa katika haudhi ya mtume, ama katika wale ambao watazuiwa katika haudhi ya mtume?
Aona balaa hiyo, aona makundi yatakavyokatika. Kuna watu watakuja na Mtume ndiye atakuwa anawakaribisha watu na kuwapa watu maji ambayo ukinywa hakuna kiu tena katika birika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yala al-asaf, masikitiko ni kwa wale watu ambao watakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam birikani mwake, wakija waambiwe komeni hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwatambua watu wake wamezuiwa, atapiga kelele akisema ummati ummati, ummati wangu, ummati wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia ummati wake. Mtume akulilia wewe, na wewe uko vipi? Wamlilia Mtume? Allahu akbar, Allahu akbar. Tusojua kupendwa, hatujui kupendwa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia ummati wake kesho yaumul qiyama, ummati ummati, kwa nini wewe hufanyi bidii ukaingia katika wale ambao hawatozuiwa? Ataambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka, hakika wewe, la tadri, hujui, madha ahdathu ba'dak, hawa mabwana wamezusha nini baada ya kuondoka wewe. Wewe uliamrisha nini na wao wakazusha nini? Uliamrisha mengi mazuri, uliamrisha ihsani ila aljari, uliamrisha birrul walidain, uliamrisha tauhid, uliamrisha kulea watoto vyema, lakini ulipoondoka Mtume, jirani alifanyiwa vibaya. Ulipoondoka Mtume, wazazi walitendewa ubaya. Ulipoondoka Mtume, watoto walitupwa wakatakalika. Ulipoondoka Mtume, sunna zako zilitupwa kabisa, wakazusha yao, wakawa wanafanya watakalo. Innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, wewe hujui walifanya nini baada yako. Kwa hivyo tayari ni utengano, wazuiwe wasipate maji, maji ya kukata kiu. Tamu kushinda asali, baridi zaidi ya barafu, mazuri yalokuwa masafi sana. Watapewa watu gani? Walofuata vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu ni aina ya utengano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, utakuwepo kesho yaumul Qiyama kama ilivyothubutu hii hadithi. Kwa hivyo fataatuna afwaja, mutakuja makundi makundi, kila mtume na ummati wake. Baada ya kuja kundi la mitume na watu wao, kisha hao mitume na watu wao, watu wa mitume wagawanyike, huo umma pia ugawanyike. Hapo ndipo palipoanza tafsiri. Tukija mbele, Mwenyezi Mungu kusema inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, asema ay waqtan, ni wakati, wa mujmi'an, tena wakati wa kuwakusanya, wa mi'adan, na ni wakati wa watu wote kurudi kwa Mungu. Twarudi kwa Mungu, lakini vipote vipote. Lilawwal, kwa watu wa kwanza, wal akharina, yani kuanzia Adam na wale wa mwisho. Lamma wa'ada Allahu min aljazai wathawab, au lima wa'ada Allah, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kutokana na malipo na thawabu. Kwa hivyo tutarudi, sio kwamba twarudi kimakundi, ni basi twarudi kimakundi kupokea maagizo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu. Sasa maagizo yetu ni yapi tuliyoahidiwa? Ni malipo ambayo twalipa kwa tuliyotenda hapa duniani na thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kwa mema tuliyoyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mursalat, li ayi yawmin ujjilat, kwa siku gani mbona hili limecheleweshwa? Li ayi yawmin, kwa siku gani, ujjilat, hili limecheleweshwa. Liyaumil fasl, limecheleweshwa kwa min ajili ya siku ya utengano. Wama adraka, ni lipi lilokujuza? Ma yaumul fasl, ni ipi siku ya utengano? Siku hiyo wailun, ni maangamivu. Yaumaidhin, siku hiyo ya utengano, lilmukadhibina, kwa wenye kukanusha. Kwa hivyo ni siku ambao wakanushaji wao watapata maangamivu. Tulitaja kule mbele aya inayotuonyesha kuwa watu watakuwa hawana nasaba, wameachana na nasaba zao. Nenda uone namna walivyotajwa, watakavyozitenganisha nasaba zao, watu watakavyowakimbia wanasaba wao. Nenda Suratu Abasa. Suratu Abasa, Mwenyezi Mungu asema fa idha jaat as-sakha, pindi utakapokuja ukelele wa kuumiza, ukelele wa kuumiza roho. Ukisikika ukelele huo, yoyote atakayesikia atakufa. Ni ukelele wa kuumiza roho. Mwenyezi Mungu ameuita sakha, ukelele wa kuumiza roho, nao ni ukelele wa parapanda. Fa idha jaat sakha yauma, utakapokuja huo ukelele, baadaye kutakuwa na yaum, ni siku ambayo yafirru, atakimbia au atamkimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi. Angalia nasaba sasa, angalia watu wanavyotengana. Siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, nduguyo tu, pengine Ahmad Ali na Bakari Ali wakimbiana. Yafirru almar'u min akhihi. Haya, huyo nduguye. Wa ummihi, na mamake, mtu amkimbie, ambapo mama tayari unamuona ni kiumbe wa masikitiko, afaa kusikitikiwa. Wa ummihi, mtu amkimbie mamake. Wa abihi, na babake. Wa sahibatihi, mtu amkimbie mkewe. Allahu akbar. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, pia awakimbie watoto wake aliokuwa akiwapenda. Akitoka nje huko ahakikisha mkono umebeba kitu, ikiwa ni peremende, ni maziwa, nini, watoto anaowapenda mpaka wakikuwa anawapenda, lakini siku hiyo atawakimbia. Wasahibatihi wa banihi, na mkewe na watoto wake. Mkewe waliokuwa wakilala ubavu kwa ubavu, siri zote wanaambiana wao wawili, atamkimbia.
Kwa nini hizi nasaba za kimbiana? Ni lipi linalowafanya wakimbizane? Kwanza ni kila mmoja akimbia kwa vitisho vilivyoko, vitisho vya ile siku. Kwa hivyo kila mmoja ametoka mbio, hajui anakokimbilia. Mkitisho hiyo. Aliposikia parapanda akatishika, akatoka mbio. Kwa hivyo kila mmoja yuakimbia. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, ili watu watengane, ni kila mtu atakimbia akofia usije akakuomba mwenzako amani, amepungukiwa. Mimi mwenyewe hazinitoshi, kisha na uje uniombe. Kwa hivyo kila mmoja akimbia, hataki kuja kuombwa amani na mtu. Ya pili. Tatu, kila mmoja yuwakimbia ajua kuna fulani anidai, sitaki hata nione. Si hapa liko kijakibishwa mlango, mwambia mtoto kamwambia hayuko, kesho kiyama wakimbia hasa. Lakini wakimbilia wapi? Au pengine ikiwa njia ilikuwa umeizoea, fulani wakudai, mara nyingi hupita njia hii, mimi nabadilisha njia, asinione tena. Sasa siku ya Kiyama watu watakimbia, wajua kwamba fulani ana deni wanidai, asije akaniona, fulani nilimdhulumu. Sasa na hapo napo wakimbia pengine watu wakimbia, fulani nilimdhulumu, asije akaniona akanisimamisha akanishtaki kwa Mwenyezi Mungu. Ona baadaye, angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, yauma yafiru almar'u min akhihi, kumbe hata nduguye atakuwa yakudai. Ulimnyang'anya kiwanja, ulipewa wirathi ukamrusha, yakudai. Ikiwa utafikiria dhulma itakuwa kudai. Mzazi pia atakuwa yakudai, hukumsimamia alipozeeka, ni kazi. Mtoto aweza kukudai, hukumsimamia vyema katika malezi. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo ana jambo limemshughulisha, na mambo ndio hayo tuliyoyataja sasa. Wewe akimbia huyu kwa hili, yule akimbia kwa lile, yule. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja ana jambo limemshughulisha. Lakini si hoja wewe ikiwa utakimbia, wakimbilia wapi? Mumekusanywa katika uwanja ambao umenyooka, mchanga pori, lakini mchanga wenyewe hakuna kidimu, hakuna bonde wala mlima, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wakanat aljibalu kathiban mahila. Kwa hivyo ardhi itakuwa imenyoka, hata ukisema wakimbia, huna pa kujificha, hakuna vichaka, hakuna mabonde, hakuna magome, ikiwa utakwenda kujificha katika mapango. Majabali yatatembezwa juu kwa juu, utajificha wapi? Kisha yatasagasaga. Wabussat aljibalu bassa fakanat habaan mumbatha, utajificha wapi? Kwa hivyo kimbia kimbia, utaishiwa na pumzi, utasimama. Ndipo utakuja kupambana na yule ambaye yuwakudai, Imma ulimdhulumu, imma ulimtukana, imma ulimpiga, imma kulipa deni yake. Zote hizi ndivyo vitu ambavyo vitakuja kuwasimamisha watu mahali pamoja waje waulizwe baadaye. Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu kuwa liyaumil fasl wa ma adraka ma yaumul fasl wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kasema tena mahali pengine katika kuyabaini haya, Mwenyezi Mungu katika aya hii ya Abasa aliposema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira, kuna nyuso siku hizo zitakuwa rangi ya manjano mng'ao wake, kwa hivyo zang'aa kama dhahabu. Wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun, nyuso za cheka cheka, nyuso za furaha, mustabshira, zenye bishara. Kwa hivyo ni kundi limetengwa kando. Wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, na kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zimejawa na vumbi. Hatujui alikuwa anakimba makaburi ama mpiga mbizi katika tope. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, baada ya kuwa zimejawa na vumbi zimefinikwa vile vile na uchafu, chafu nyuso kabisa. Ulaika, nyuso za watu wao, humul kafaratul fajara, ni za makafiri waovu. Kwa hivyo hapa tushaona utengano. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, inna yawmal fasl inna yawmal fasl kana miqatuhu ma'lum, kana fi yawmin ma'lum yawma la yughni mawlan an mawlan shay'a. Inna yawmal fasl miqatuhum yawmun ma'lum, hakika siku ya utenganisho watu wakati wao siku hiyo ni siku maalum. Siku gani? Yauman, siku la yughni maulan an maulan shay'a, hakuna mtu ambaye ataweza kumtosheleza rafiki kwa rafiki kitu chochote. Yule ambaye wamtegemea huwezi kufaidika na chochote chake. Sasa tayari kwanza tumeona kila mtu ana lake katika utenganisho ambao tutapewa, utenganisho wa kimitume, kisha kwa mitume kila mtume watu wake watakuwa na utenganisho, kisha famili zitakuwa na utenganisho. Kisha hapa tumeona mpaka waambiwa yauma la yughni maulan an maulan shay'a, siku ambayo haitatosheleza rafiki na mtu ambaye ni mtawala wa mambo yako, huwezi kumtosheleza na kitu chochote. Kwa hivyo wewe huwezi kutosheleza mtoto wako, wala mtoto wako hawezi kutosheleza na mali yako. Na leo ingelikuwa liko la kutoshelezana, ni pale utaona katika amali zitakapopimwa za waja za kila nguzo, utakuta aambiwa ikiwa zimepungua katika faradhi. Hadithi yasema itaambiwa, muangalieni huyu anazo amali katika sunna.
Mwangalieni huyu mtu, je, anazo amali katika sunna? Haambiwi muangalilieni, je, kuna amali kwa ndugu angalau tumjalizie? Hakuna. Anazo amali katika sunna. Sunna za nani? Zake. Kwa hivyo zako ndizo zitakazokufaa, za nduguyo, za mamako, za babako, hakuna utakachokipata kesho huko yako, hakuna. Sasa jibidiishe ufanye hizi amali za faradhi, kisha ung'ang'ane na sunna pia, kwa sababu huenda ikawa katika faradhi kuna mapungufu. Kukipatikana upungufu, ndiyo mnada utasema hivi kwamba muangalilieni katika sunna. Usidharau ukasali faradhi yako ukatoka mbio, au ukaja mapema ungojea faradhi ukaacha kusali kablia ikiwa swala zenye kablia, au ukadharau tahiyatul masjid. Usidharau swala, ni akiba ya mapengo yako ya faradhi. Haya, huko na Ramadhani ina fadhila zake, na Ramadhani ina siri ambayo hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu katika malipo. Sasa ni sisi hapo ndipo tupata tabu zaidi ndani ya Ramadhani, kwa sababu hatujui kiwango cha malipo. Je, ikiwa hatujui kiwango cha malipo tukiwa tumekosea, ndiyo hasara zaidi. Hatujui kiasi cha tulichokosea, hatujui kiwango cha thawabu tulizozikosa. Afadhali ujue kwamba umepata thawabu lakini hujui kiwango chake, kuliko kujua kwamba umepata madhambi na hujui ni kiasi gani. Ujue mambo yenda wabidhiddiha tatabayanu al-ashya, na kwa kinyume chake mambo hubainika. Ikiwa thawabu za saumu hazijulikani wingi wake utakavyolipwa, na madhambi ya saumu haijulikani kiwango chake. Wewe umeacha kufunga, umeharibu saumu yako pengine ovyo ovyo, wajua umekosa ngapi wewe? Na si sawa kufunga ndani ya Ramadhani na nje. Ramadhani ni mwezi ambao una baraka zake, ni mwezi ambao una daraja yake, una matukufu yake. Sasa unapoikosa pasina dharura au ukafanya makusudi kuharibu, wewe tayari umepoteza usichokijua, na ulichokipoteza ni kikubwa sana. Tujitahidini tuziswali sunna, tuzifunge sunna, ili pakitokea mapungufu tuweze kujaliza. Kisha akasema mwenye Fathul Bayani fi Maqasid al-Quran, wal muradu bilfirari, na makusudio utengano wa kukimbiana hawa watu, at-tabaud, ni kuwa mbali mbali. Wal maana, na maana yake ni kuwa la yaltafitu ila wahidin min haula, yani mwanadamu hatakuwa akizungukia yoyote kati ya wale waliotajwa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, yani hatozunguka kabisa. Hakuna atakayemzungukia babake wala atakayemzungukia mamake wala mtoto wake wala nduguye wala mkewe. Mambo ya mizunguko yatakuja baadaye, kushafanywa hisabu, pengine mmeangukia upande mmoja hapo sasa, oh, mke wangu nao umeingia mashallah, tuko pamoja. Lakini kabla ya hapo, kila mmoja nafsi nafsi, kama ilivyokuja katika hadithi. Asema siku hiyo jua litakapokuwa limeteremka kiasi ya maili moja, Hakuna mtume wa aliyetumilizwa wala malaika aliyekurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa wote watakuwa wakilia wakipiga kelele, nafsi nafsi nafsi. Ndio maana kila mmoja hatamshughulikia mwenzake, kila mmoja alia nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu, kwa sababu kila mmoja ana jambo limemshughulisha. Kwa hivyo yaumul fasli ni siku nzito. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiileta ile siku akujalie kwanza uwe ni katika wale sab'atu yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh, uwe ni katika wale watu saba angalau watakaopata kivuli wakati jua litakapokuwa karibu. Uwe mwadilifu katika maimamu, uwe watu ambao nyoyo zimefungana na misikiti, japokuwa masikitiko sisi husema kumejaa misikitini, urongo, hakukujaa misikiti. Tusidanganyane hapa tu, lau ikiwa ni nyumba 25 tu, zote watu wanaoishi katika nyumba hizo kulubuhum muallaqan bil masajid, msikiti ungelijaa. Nyumba 25 tu, lau zote zikawa walioko katika nyumba hizo nyoyo zao zimefungana na misikiti, hapa kungelikuwa kumejaa. Je, msikiti hapa umeingizwa na nyumba ngapi? Wala sio Salina karibu. Wewe msikiti wa Salina umeingizwa na nyumba ngapi? Kuna na Nuru umeingizwa na nyumba ngapi? Kuna Ibn Khattab umeingizwa na nyumba ngapi? Kuna Jamii Nur, Jamii Nur umeingizwa na nyumba ngapi? Je, ukitoka hapo ukienda Nur utawakuta wamejaa watu? Tuseme pengine watu wameenda darasa kule wamejaa, au ukienda Salina utakuta wamejaa, au ende Jamii Nur utakuta wamejaa, au Ibn Khattab utakuta wamejaa. Hizi hali ndivyo zilivyo misikitini. Sasa ikiwa tutamuomba Mungu atujalie tuwe katika kivuli kwa kuwa watu kulubuhum muallaqan bil masajid, sisi wenyewe hatuko misikitini, tumeambatana vipi na misikiti? Inna yawmal fasli kana miqata. Au uwe ni katika wale watu wanaotoa sadaka, la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wanatoa sadaka kulia, ukitoa kushoto haujui kutolewa nini na kulia. Utatoa? Hili ndilo swali. Tukazana katika kutoa. Kuna watu kazi yao kusema wengine tu, fulani yule pesa tele hatoi, wewe zako kidogo watoa pia. Sasa yule wa tele ni wa kutoa 1500 ngapi, wewe ambaye zako ni kidogo wa kutoa 20 na 10 watoa. Tuombe Mungu tuwe hivyo ili siku hiyo pia isije kututesa. Au ni mtu yule ambaye ameitwa na mwanamke anayependeza mwenye cheo katika maasi akakataa, waliyadhu billah. Watu kuingia katika mitihani hiyo huona kwamba ndio wamepata, na atakayekataa kwa zama hizi ataambiwa mshamba yule, demu limemwita mwenyewe bwana, kisha akakataa. Salala, sijaona ng'ombe kama yule, hata kwa ng'ombe yule. Ng'ombe wewe unatafuta maasi, yule ndiye bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi atakipata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kivuli cha arshi yake. Au ni yule unayependana na mwenzako kwa ajili ya Allah na ukaamua kukatana na mtu kwa ajili ya Allah.
Sasa tukiwa watu wa aina hiyo, twaweza kuipata siku hii kwa nafuu. Lakini tukiwa wengine hatuko katika watu hawa saba, siku hii itakuwa mzito. Tumuomba Mwenyezi Mungu Yauma al-Fasli aijalie kwetu sisi iwe ni siku nzuri, iwe ni siku ya watu ambao wujuhuhum musfira dhahikatun mustabshira, nyuso zifanye sampuli hizo, na atufanye watu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhaqna dhurriyatahum biiman, ni wale ambao wameshikanishwa na familia zao. Tumwomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya yawe ni maneno yenye kutuathiri katika nyoyo zetu na tuweze kuyafanyia kazi, ili kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atulipe mengi. Yaumal fasli iwe ni siku ya kutenganishwa watu, na sisi tumewekwa upande wa watu wa mkono wa kulia. Ikiwa kuna swali kwa hapa tulipofika, natoa nafasi. Naam.